Kikosi cha raga upande wa kinadada kimekuwa na wakati mgumu kwa muda sasa baada ya kikosi hiki kuvunjiliwa mbali na chini ya wiki moja kurejea kambini. Kinadada hao wana matumaini ya kufanya vyema katika kitengo cha timu geni kwenye awamu ya msururu wa IRB kule Dubai.
Wiki mbili baada ya kikosi cha kinadada wa raga wachezaji 7 kila upande kuvunjwa na safari yao ya Dubai kufutiliwa mbali, shirikisho la raga nchini linaonekana kuwapa afueni baada ya kuwaruhusu kushiriki katika michuano hiyo kule Dubai. Wamekuwa wakifanya mazoezi kwa muda sasa. Kenya imeorodheshwa katika kundi B na mechi yao ya kwanza tarehe 4 Disemba itakuwa dhidi ya Wales kabla ya kuchuana na Moscow, Georgia na Ireland. Licha ya changamoto si haba, timu hii ina matumaini.
We have worked for a long time and we expect for good results because the last time we finished second, but this time we know we are going to make things work.
We know where we are going, we know where we're coming from, and we don't let other things interfere in what we want in our goal.
Kando na wazo la kufanya vyema kule Dubai, timu hii imekumbwa na ukosefu wa fedha kwa muda na wanahisi kwamba wanaweza kuziba nafasi kubwa iliyopo kati yao na wenzao wanaume katika siku za usoni.
We want to do what our men's team is doing out there in the world, being world beaters. It's a journey, but it's a journey that we are willing to be patient and walk through every step of the journey.
I think mentally and psychologically, I can say we are now prepared.
Wachezaji 18 wanaendelea na mazoezi yao na mkufunzi wao mkuu Kevin Wambua anatarajiwa kuzindua kikosi kitakachofunga safari hadi Dubai wakati wowote.